Warumi 6 mstari wa 3 anasema hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo. Umeona hilo neno eh? Tulisoma hiyo, tuliobatizwa katika Kristo. Kwa kubatizwa katika Kristo sio swala la maji hapa. Muktadha unaeleza, si ndio eh? Kubatizwa katika kubatizwaje? Aha. Katika nini? Mauti yake. Kubatizwa katika mauti yake. Niliwaambia maana ya ubatizo hapa ni identification. Ni kile ambacho, jambo ambalo unahusishwa bila kuhusika, au limetokea kana kwamba linatokea kwako. Yaani Kristo anakufa kana kwamba wewe ndio unakufa, na akafufuka kana kwamba wewe ndio unayefufuka. Siko wazi kabisa eh? Hiyo inaitwa kujiambatanisha na mauti yake. Kwa lugha rahisi, ukisimama kama ingekuwa ni sehemu anatakiwa kusimama kuwa judged, unaulizwa wewe una dhambi, anasema no, kwa habari ya dhambi nimekufa. Lini? Kristo alipokufa. Si ni sawa? Si ni sawa? Unasimama unamwambia judge, ninayo haki. Judge anakuuliza lini umepata hiyo haki? Unamwambiaje? Siku Kristo aliposhinda, alipogongomea msalabani ile hati iliyotushtaki na ordinances zake zote. Kwa kama Yesu amemaliza, ina maana amemaliza. Take God on his word. Finished means finished. Deal done. Case closed. Settled forever. Iko sawa eh? Yeah. Ndio anasema kwa mstari wa 4. Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo. Ubatizo gani hapa? Sio maji. Katika mauti yake. Kusudi kwa njia ya utukufu wa Baba, maana yake ndio ufufuka eh? Vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano, umeona mfano wa mauti yake? Mfano wa mauti yake. Mfano wa mauti yake. Mfano wa mauti yake. Kadhalika mtaunganika naye kwa mfano wa kufufuka kwake. Umeona eh? So kila alichokifanya ni kwa ajili yetu. In fact, kwenye ufahamu wa Yesu, wakati anakufa we were in his mind. Wakati anafufuka we were in his mind. Kwa lugha ya rahisi anasema wanakufa katika dhambi zao wakati anakufa yeye. Haleluya. Okay. Ukisoma kwenye vitabu vya Injili unaona kama Yesu ndiye anayekufa eh? Lakini ukisoma kwenye nyaraka unaona kama tulikuwa tunakufa pamoja naye. Kwa mind ya Mungu kwenye kifo cha Yesu ni nini? Wenye dhambi wanakufa katika dhambi zao. Haleluya. Wakati anafufuka maana yake nini? Au wenye dhambi wanahuishwa katika upya wa uzima. Iko wazi eh? Je, umebatizwa katika mauti yake? Umefananishwa katika kufufuka kwake? Kwa hiyo alivyo ndivyo. Kama Kristo amefufuka, ina maana na wewe umefufuka. Anaitwa mwenye haki milele, ina maana ndivyo ulivyo. Siku Yesu akisizi kuwa mwenye haki, naona sisi siku hiyo. Good news, hawezi kusizi, maana anadumu milele. Iko wazi eh? Iko wazi. Kwa tusichukulie poa mauti yake, tusichukulie poa kufufuka kwake, sababu ilikuwa ni kwa ajili yetu. Haleluya. Tukasoma na Wakolosai. Wakolosai, Paulo ameiweka vizuri sana. Wakolosai iko mbele ya Mathayo, lakini nyuma Ufunuo. Natafuta hapa katikati. Ilikuwa ni 2, Wakolosai 2:12. 12. Mkazikwa pamoja naye. Umeona mkazikwa pamoja naye? Okay. Nani alizikwa pamoja na Yesu? Eh? Sisi. Nikuulize, miaka 2000 iliyopita ulizikwa? Miaka 2000 iliyopita ulizikwa?
Ndio.
Ya, unatakiwa useme ndio. Yeah, that's believing. Si ndio maana yake? Unakomaa naye. Mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, katika huo mkafufuliwa pamoja naye. Kwa namna gani? Kwenda mtoni? No. Kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Wangapi wanaziamini nguvu za Mungu zilizomfufua Yesu Kristo? Ndio kujiambatanisha na mauti yake. Ndio kujiambatanisha na kufufuka kwake. Haleluya. Haleluya. Sasa unaelewa kusema alivyo ndivyo tulivyo, unaelewa maana yake? Good. Kwa hiyo kile ambacho Kristo hana leo huna. Eh?
Kile ambacho Kristo anacho leo unacho. Kwa nini? Kwa sababu alifanya yote kwa ajili yako. Na tukasoma wa Korinto wa pili mlango wa 5:21. Tupite tu kwa fasta, haya madude haya ni ya muhimu sana. Tuanze 18 alafu tutaenda 21. Anasema lakini vyote vyatokana na Mungu. Vyote vipi? Mwingine anaweza akafikiri hapa ni kila kitu kimetokana na Mungu. Wakorinto wa pili 5, naanza kusoma 18, lakini focus yangu tayari kwenye 21. 18 anasema hivi, lakini vyote vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo. Kwa mtu anayeamini amepatanishwa na nani? Na Mungu. Wapi? Katika Kristo. Sawa. Naye alitupa huduma ya patanisho. Yaani 19, yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Nini maana ya kuwapatanisha ulimwengu na nafsi yake? Kipengele kinachofuata nasemaje? Naomba kila mtu anayeona asome. Soma.
Asiwahesabie makosa yao.
Kwa kupatanishwa ni nini? Kupatanishwa ni nini?
Kutokuhesabiwa makosa.
Kupatanishwa ni nini?
Kutokuhesabiwa makosa.
Okay, wangapi wamepatanishwa na Mungu? Wangapi hawahesabiwi makosa mbele za Mungu? Umeona inafanya kazi? Kuto kuhesabiwa makosa, asiwahesabie makosa yao. Alafu hii ni huduma anataja mbele yake, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Kwa mahubiri ni nini? Jamani, Yesu amemaliza. Si ndio maana ya mahubiri? Ndani ya Kristo kuna kupatanishwa na Mungu. Ndani ya Kristo kuna kutohesabiwa makosa. Jamani, mpaka hapa hatujasoma shemeji moja mstari wa kwanza. Tunasoma maandishi tu ya Paulo, si ndio? Kwa kama umemind unaenda unamtafuta Paulo, unamnyonga. Niache mimi. Haleluya. Niachie neema wangu. Wewe mtafute Paulo, mwambie wewe una shida gani? David anasemaga una shida gani wewe? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaelewana mpaka hapo eh? Kaendelea kukaza hapa. Asiwahesabie makosa. Ngoja niulize, kwa nani anayehesabiaga watu makosa? Si amesema jamani? Na maana Yesu, Mungu akikuhesabia makosa ni anaidharau kazi aliyofanya Yesu. Kwa sababu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Amesema ulimwengu na nafsi yake ili asiwahesabie makosa. Okay. Kwa nani anayehesabu makosa? Watu. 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 Unajua swala la hukumu sio Mungu atakayemshika mtu na kumkaba. Mwenye dhambi tu anajua njia yake. Na wenye dhambi wako wengi leo kwa Kristo. Akiona mtu anaomba asubuhi, Baba anajitakasa. Huyo ni mtu mwenye conscious ya kwamba hajapatanishwa na Mungu. Haleluya. Haleluya. Njia ya kutoka kwenye makosa sio kujitakasa. Njia ya kutoka kwenye makosa ni kurenew your mind kwa neno la Mungu ili kusaidie kuenenda katika upya wa uzima, sio kujitakasa. Baba najitakasa. Wewe natumia sabuni gani hapa? Najitakasa kwa damu ya Yesu, unaitoa wapi? Wewe ni kuhani? Kuhani anaingia tena, Yesu aliingia kwa damu yake mwenyewe. Wewe unatoa wapi sasa damu? By the way, hata damu yenyewe pale ni figurative, maana yake ni uhai wake. Kwa uhai wa Yesu unautoa wapi sasa? Kwa kila mtu akikosea, akiamka asubuhi anatafuta damu. Unajua ndugu yangu, okoka. Sema okoka. Sema okoka. Ndio maana wengine ukiwafundisha hivyo kwamba jamani, kama huamini ya kwamba Kristo amemaliza, hujaokoka, wana mind. Sababu anataka kuongezea na jitihada zao. Umeona mpaka hapo eh? Haleluya. Haleluya. Asiwahesabie nini? Makosa yao. Aha. Good. Mstari 21 anasema yeye nani? Yesu asiyejua dhambi alimfanya kuwa nini? Kwa ajili. Wangapi wanaona hiyo? Hebu wote tusome 21, 1 2 3 twende.
Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu,
Ehe.
Ili sisi tupate kuwa haki katika yeye.
Ehe. Ngoja niulize swali. Yesu alifanyika kwa dhambi? Yesu alifanyika kwa dhambi? Wanaosema Yesu alifanyika kwa dhambi ni wangapi? Okay. Eti Yesu alifanyika kwa dhambi? Ah, sasa ulikuwa unanyosha mkono kwenye ulimwengu wa roho. Nauliza tena, Yesu alifanyika kwa dhambi?
Ndio.
Kwa sababu alikuwa na dhambi? Kwa hiyo alichukua nafasi sio ya kwake. Hiyo nafasi ilikuwa ya nani? Si ndio eh? Okay, kama amechukua nafasi yako, ina maana wewe unatakiwa kuchukua nafasi gani? Si ndio? Nafasi yake. Nafasi yake ilikuwa nini? Haki, si ndio? Si ndio? Nafasi yake ilikuwa nini? No, unajua haki yake maana yake Mungu akimtazama haoni kosa lolote ndani yake. Haoni waa. Haoni kunyanzi, na nyenye Kiswahili hiyo. Haoni kunyanzi. Haoni tashwishwi. Haoni kupungukiwa. Alimuona kama mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Ndivyo alivyomuona Yesu. Si ndio eh? Huyo alikamilika katika vyote mbele ya Baba, si ndio? Is that okay? Good. Aha. Hiyo ni nafasi ya Yesu. Lakini akachukua nafasi yako. Nani? Aliyepotea. Sawa? Mwenye dhambi. Sawa? Asiye mtakatifu. Mwenye uchafu aina yoyote. Asiyefaa kabisa. Akachukua nafasi yako. Si ndio? Jamani, hesabu mnajua eh? Yeah. Hapa nafanya substitution. Sawa eh? Kwenye X weka sawa. Na kwenye Y weka sawa. Kwa Yesu alifanya hesabu gani? Substitution method. Hakufanya elimination. Hallelujah. Hallelujah. Au alikuwa eliminated ili tuwe added. Tuelewana? Umeona alichokifanya? Okay. Kwa hiyo ni substitution alifanya. Kwa wewe unayeamini katika Kristo, unaamini nini? Kulingana na waraka wa pili wa Korinto 5:21. Unaamini nini? Ya kwamba yeye amefanyika. Sasa kama amefanyika dhambi na wewe hapa leo unafanyika dhambi, maana yake nini? Yesu hakufanya chochote. Kwa hiyo unapambania kombe. Imeeleweka mpaka hapo? Imeeleweka mpaka hapo? Kwa actually kujiita mwenye dhambi ni kuidharau kazi ya msalaba. Ni kudharau alichokifanya Yesu. Actually ndio kumtukana Mungu. Sababu kazi hiyo ni kazi ya Mungu, si ndio maana yake? Haleluya. Kwa yeye asiyejua dhambi alimfanya kwa dhambi ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Kwa Mungu akituona asema we are right, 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 right. Lakini kama mwalimu angekuwa ni anatoa test au quiz, quiz ndio watu wanaogopaga. Maana quiz unakuwa hujajiandaa. Anatoa quiz yenye maswali 1000. Rema alikuwa 200. Yenye maswali 1000. Ta quiz hiyo hapa ta. Kama quiz hiyo ni habari ya dhambi, hata kama mtu mwingine ambaye hajamwamini Yesu Kristo atajitahidi, anapata 0. Nasema hapa habari za kuhesabiwa haki hapo, si ndio eh? Lakini anayemwamini Yesu Kristo hata akiwa amekaa hivi ana 100. Inasikitisha sana au inafurahisha sana? Haleluya. Haleluya. Nasema kwa taratibu kwa sababu nataka hiyo punch ikae kwenye moyo wako. The moment unapotazama kazi ya msalaba, unaona ukamilifu wako kule. Haleluya. Kwa sababu ilikuwa ni kwa ajili yako. Kwa hiyo tumepatanishwa na Mungu. Iko mpaka hapo eh? Imeeleweka mpaka hapo eh? Sasa leo tunaendelea na ile series yetu ya mwenendo na mtindo, mtindo na mwenendo katika kanisa la mahali, mwenendo na mtindo katika tutakapoanza mwenyewe, mwenendo na mtindo katika kanisa la mahali. Mambo kadhaa tuliangalia, tulisoma sorry. Tulisoma hivi ya kwamba neno kanisa limetajwa mara tatu kwenye vitabu vya Injili. Naomba urifa mtumishi, usirudi huku, andika upya.
Andika upya. Yaani kuandika upya ndio inakaa vizuri. Repeat. Hallelujah. Hivi repeat au repeat again? Repeat. Jamani hamnaga repeat again. Kuna repeat na kuna again. Zote hizo ni again. Repeat. Hapo nimewasilisha Kiingereza. Maana wanasema repeat again. Hamnaga repeat again, kuna repeat au again. Najua HGL wananielewa hapo. Ni kama ile neno taadhima, heshima na taadhima. Taadhima ni heshima na heshima ni taadhima. Kwa heshima na taadhima maana yake ni heshima na heshima, au taadhima na taadhima, si ndio kitu kile kile? Au heshima ambayo ni taadhima. Tuweke kai pale. Haleluya. Kwa hiyo tumesema lile neno limetajwa mara ngapi? Mara tatu. Na recap tulipotoka, wakati na recap andika mtumishi, right. Si unajua ulikuwa kazini jana una usingizi. Right. Andika hata imeandikwa mara tatu kwenye Biblia. Hiyo notes kwenye vitabu vya Injili. Kwa vitabu vya Injili imeandikwa mara ngapi? Mara tatu. Sehemu ya kwanza iliyoandikwa tulisoma ni Mathayo 16 mstari wa 18. Yesu anaposema na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Tukasema juu ya mwamba huu nitajenga kanisa langu. Yesu alikuwa anamaanisha ufunuo aliyopata Petro ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Tukasema pale maana ya kulijenga kanisa ilikuwa ni kufa na kufufuka. Sababu kanisa la Mungu ni zao la ufufuo. Sawa? Sawa. Good. Kanisa la Mungu ni zao la nini? Tukaenda mbele Yohana, Mathayo pia. Mathayo akawa ameandika sehemu nyingine kwenye Mathayo 18 mstari wa nini? 17. Mnakumbuka? Mathayo 18:17. Yesu pale alitoa mfano. Nataka tusome huu mfano kidogo, alafu nikuonyeshe kitu. Mathayo 18 mstari wa 17. Kabla sijafika 17, story imeanzia mstari wa 15. This is a very important story. Very important story. Anza mstari wa 15. Kwenye mabano andika 15 hadi 19. Now I'm going to show you something. I'm going to show you something. Hallelujah. 15 inasemaje? Tusome wote. Nala wengine joto ile wanaweza kulala. 1 2 3 twende. Ngoja, sio enenda ukamsemee. Sio enenda ukamsengenye. Sio enenda ukamtangaze. Amesemaje? Enenda ukamuonye. Alafu mkiwa ngapi? Hivi unajua hii ndio ilitakiwa huo mtindo wa kusolve changamoto za waamini. Ndio maana mtumishi nisikilize, kama una watu unaoongoza, siku zote ukiletewa habari za mtu, muulize. Mtu amefanya kosa, muulize, umeongea naye? Akiwa hajaongea naye, mwambie rudi. Hiyo ndo namna ya kuwafundisha Wakristo waache umbea. Sawa? Sio unasema ikawaje? Na wewe unashiriki yayo hayo. Najua hiyo Kiswahili hamjajua. Na wewe unashiriki kwenye mambo yale yale ambayo wanakosea wengine. Hiyo inaitwa news breaker. The moment analeta habari za mtu mwingine, muongea naye. Always. Hiyo inaitwa default mode of a pastor or a minister of the gospel. Sio pastor tu, hata kama ni wewe tu anakuletea mtu habari za mtu mwingine. Alikosea, kwa hiyo una screenshot unamtumia. No, confront mwenyewe kwanza. Haleluya. Umeona utaratibu wa Biblia uko vizuri sana eh? Unasaidia yani kuondoa nani? Arara vipele na mwasho. Umeona inapo solve eh? Actually Wakristo wengi wanatesekaga na usengenyaji sana kama umekuja gundua hilo. Nimesema yeah, maana yake ni kweli, si ndio eh? Kwa sasa yule asiyeamini ungemhubiria wewe kwamba ukija kwa Yesu utakuwa kama mimi, na akakuta wewe msengenyaji. Sasa kumbe ukiwa ndani ya Yesu unakuwa hivi. Umeona ambapo angepungua eh? Angalia sana anavyoiweka sana. Angalia anavyoiweka hapo.
Hem, turudie tena. 1 2 3 15.
Na ndugu yako akikukosa, enenda ukamwonye.
Ehe. Ehe. Sema wewe na yeye peke yenu. Kikao cha kwanza cha kutatua changamoto za watu, makosa ya watu, natakiwa watu wangapi? I like that. Wewe na yeye peke yenu, sio wewe na yeye na spika ya kurekodia nani watu wengine wasikie. Na wewe na yeye peke yenu. Yaani hajasema ukamuonye tu akaishia hapo. Wewe na yeye peke yenu. Ehe.
Akikusikia, umempata nduguyo.
Ehe. Maana yake issue inaishia wapi? Pale. Haleluya. Haleluya. Good. Ehe.
La.
Ehe.
Kama hasikii, chukua pamoja nawe mtu mmoja au wawili.
Ehe. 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 Sio andika Instagram. Andika kwenye status. Status yako anaona watu wangapi? 400. Umechukua pamoja naye watu 400. Alafu unaandika na asomi. Kila siku unaangalia, unajua unaangalia status, unaangalia walio view, kumbe unaangalia kama XYZ kaangalia. Au unamtag. Noma sana. Ehe. Asema ili
Ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitike.
ehe. Ehe. Umeona hiyo? Kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitike. Hiyo ni second level. Hello. Good. Ehe.
Na wasipowasikiza wao, liambie kanisa.
Ehe. Umeona kanisa limetajwa hapo eh? Liambie kanisa. Na hapo kanisa kwa muktadha huu sio uje hapo kanisani. Bwana asifiwe. Nimejaribu kumuonya Pastor Musa. Pastor Musa nilimwambia. Sio maana yake. Nishakwambia maana ya kanisa kwenye muktadha huu. Ni jumuiya au kikundi katika sinagogi la Wayahudi iliyokuwa inatumika kusolve dispute au changamoto za Wayahudi. Inaitwa nini? Kanisa, assembly, eklesia. Eklesia ni baadhi ya watu walioitwa, sio jumla ya watu wote. Kwenye muktadha huu, umeelewa eh? Tutaona kama ni Wayahudi walikuwa wanazungumziwa. Kwa hapa kanisa sio kanisa la Mungu. Tunatumia hii kujifunzia kwa sababu Yesu alitoa kwenye Torati ya Musa. Ili kwa vinywa vya mashahidi wawili watatu neno lithibitike limetolewa Musa alivyofundisha. Iko kwenye ngapi hiyo? Kumbukumbu mambo ya Lawi, Kumbukumbu la Torati ngapi? 19 mstari wa 15. Si ndio eh? Je, huu ni mwenendo wa upendo? So we can take it kama sehemu ya church. Si ndio eh? Kwa sababu Musa aliandika mwenendo wa upendo kwa wanaoamini na akaandika nini? Tabia mbovu kwa watu waovu wasioamini. Mnakumbuka eh? Mnakumbuka eh? Hiyo ndio namna ya kuchuja sheria za nani? Good. Kwa kuna sheria zinazokuhusu na ambazo hazikuhusu. Zinakuhusu kama reference, sio kama za kutenda. Haleluya. Nakumbuka eh? Jamani, mnakumbuka? Kwa Kumbukumbu la Torati 19:15 ni kwa ajili yako. Ndio sio? Good. Hii neno lithibitike kwa vinywa vya mashahidi wangapi? Wawili, watatu. Hii pia inatumika kwenye kuchambua fundisho, ili usichukue mstari mmoja na kuufanya kama Biblia yote imesema. You go through verse zaidi ya moja. Corroboration, jumla. Kwa ujumla maana yake nini? Si ndio eh? Sawa. Tunaendelea. Kwa liambie kanisa. Sasa liambie kanisa huitwi mbele ya watu je useme. No, unaenda kwa kiongozi. Sababu hamna kikao chako na kanisa. Unaenda kwa kiongozi. Kiongozi ndo anaye present kwa watu wanaotaka kudinai. Haleluya. Umeona hapo eh? Kwenye hiyo assembly ataitwa. Kwenye hiyo baraza. Kwenye hicho kikao. Kwenye hilo kanisa. Umeelewa maana ya kanisa hapo eh? Sawa. Umeelewa maana ya kanisa hapo eh? Ngoja tutaelewa tu vizuri. Ehe.
Na asipolisikiliza kanisa pia.
Ehe.
Na awe kwako mataifa
Ehe. Ehe. Umeona kama Mtu wa mataifa na mtoza ushuru. Ngoja, hawa watu aina mbili. Mataifa ni mtu gani kwa Wayahudi? Ni mtu najisi, si ndio eh? Ni mtu asiyefaa, si ndio eh? Ni mtu asiye jamii ya Wayahudi. Maana yake huyu mwanze kumconsider ya kwamba sio mmoja wetu. Haleluya. Kwa mtu avuke huko kote na hicho kimeo bado amekishikilia. Kama ni mwamini tutaanza kumregard sio mwamini. Yaani Benedict kamuonya mwenyewe ikashindikana. Kamchukua Pastor Beni na nini na nini, nani Beni na Benedict. Kamchukua na nani, wakakaa kikao wakaonywa ikagoma. Sawa. Kachukua viongozi kawaambia ikagoma. Huyo ni nani? Asiye amini. Jamani, nani ambaye anaweza kafika huko kuko? Atakuwa amekubuhu. Kwanza inawezekana ibidi mtoleeni mapepo, inawezekana anayo. Na kama ana mapepo maana yake hakuamini. Haleluya. Mmeelewa mpaka hapo eh? Mmeelewa eh? Hivi kweli watu wangekuwa na kanisa la watu wanaosengenyana kwa mtindo huu? It is hard. Ni ngumu. Kwanza dawa rahisi ya kusengenyana, ukisha share tu na yule ambaye unatakiwa kumsengenya, usengenyaji unakuwa hauna nguvu. Sababu utamu wa kusengenya ni yule aliyefanya asijue kwamba unajua. Haleluya. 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 Tumeelewana mpaka hapo eh? That's how it works. Na sasa wewe tumalizie kwa sababu kuna kitu kwa hapo chini yake ambacho tutatumia kwenye maombi. Mstari unaofuata unasemaje? Tumeshamaliza na mataifa eh? Sawa. Na mtoza ushuru. Kwa sinagogi la Wayahudi, mtoza ushuru ni mtu aliye consider kama ni mchafu pia, hata kama ni Myahudi. Akiwa mtoza ushuru, ndio maana wametoa Kiingereza publicans, mtu ambaye publicly known as a sinner. Hello? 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 Tumeelewana mpaka hapo eh? Kwa mtoza ushuru na mtu wa mataifa ni ngoma moja. Wanafanana. Ni watu ambao walikuwa wanawatenga, hawashirikiani nao. Hawashirikiani nao. Tumeelewana mpaka hapo? Good. Tuendelee. Mstari wa ngapi? 18.
Amin nawaambieni, yeyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yeyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefunguliwa.
Good. Yapi? Okay. Haya ni maombi? Hapana. Mambo gani anasema yoyote mtakayofunga duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni, mtakaofungua yatakuwa yamefunguliwa. Maana yake nini? Decision mtakaofanya kwa process hiyo Mungu ameiverify. Kuna maombi hapo? Anasema hivi, huu ni utaratibu ambao Mungu ameukubali. Si ndio maana yake? Namna ya kufasiri mambo ni nini? Sio kwenye mambo. Jamani, maandiko yanasema yote mtakayofunga yamefunguliwa, sio hapa. Hapa yoyote ni yapi? Process iliyoko juu. Si ndio? Ya kufanyeje? Ndugu yako akikosea mwonye, akikataa wawili watatu ndugu zako mkakae naye, akigoma kanisa, akigoma treat him kama unbeliever, mataifa au mtoza ushuru kwa Wayahudi. Si tungesema kama asiyeamini. Sawa? Hiyo ni kitu ambacho Mungu anataka. Kwa mtindo huu, mkifunga chochote, yes, I accept. Mkifungulia chochote, yes. Kwa lugha rahisi, yule ambaye umeelewa sasa ilivyokaa. Kwa hapo imeisha, si ndio? Kwa sio maombi. Japokuwa tumetumia sana kwenye maombi. Yeyote atakayofunga, ninafunga, ninafunga, ninafunga. Maandiko yanasema yoyote mtakayofunga. No, hii ni ngoma ya process kusolve dispute, kusolve makosa ya watu. Unasikitika? Usisikitike. Hata mimi nisikitika niliposikia. Angalia. Angalia mstari wa 20. 19 tunamaliza.
Tuanze 19 sasa pamoja. 19.
Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni.
Good. Mambo gani hayo? Umeona mapatano yanayozungumziwa hapo? Soma pale juu, waite wawili watatu. Wakigoma baraza. Hao wote ni nini? Kwa makubaliano yanayopita hapo ndio yanayozungumziwa hapo. Sawa? Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Umeona alivyoandikwa hapa eh? So sio kitu ya kupeleka kwenye prayer point, no. Yoyote kile ambacho if you ask that, maana yake if you do this, basi. Angalia kumi na ngapi? 10 na ngapi? 20. 20.
Kwa kuwa walipo wawili watatu
Ehe.
Wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo hapo hapo katikati.
Ehe. Ngoja, kufanya nini? Yuko katikati hapo kufanya nini? Kukubaliana na kile mlichofanya hapo juu. Hiyo ndo namna ya kusoma Biblia kwa muktadha. Unasoma akili yako ikiwa kama haijui kitu. Ukisoma ukiwa na ufahamu mwingine unatengeneza kitu kingine. Haleluya. Haleluya. Umeona namna hiyo ilikuwa namna ya kusolve dispute katika makusanyiko ya waamini. Imeisha hiyo eh? Imeisha hiyo. Kwa hapa walipo wawili watatu kwa ajili ya jina langu, kwa ajili ya jina lake kufanya nini? Kusolve hiyo iliyoko hapo juu. Kwa hiyo namna ya kufanya mambo kwa ajili ya jina la Mungu kwa muktadha huo ndio hiyo process. Hiyo ndo namna ya kuwasaidia watu waliokosea kwa jina la Mungu. Katika kusanyiko hilo, katika mtindo huo, katika procedure hiyo, Mungu yuko pamoja nanyi. Jamani, simeisha. Mke wangu amekunja uso. Ana mind. Miaka 10 na ngapi? Katumia mstari huo kwa ajili ya maombi. Maombi ya kufunga na kufungua. Prayer to lose, to lose and to lose and to bind. To lose, I lose, I bind. I lose, tulikuwa tunatumia haya maombi. Na tuna lose kuzimu na kubind kuzimu. Hallelujah. Okay, nafikiri nitaka nimalizie hilo kwa sababu hilo neno kanisa liko hapo juu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa tumeshaelezea sasa kanisa ni nini, si ndio eh? Kwa sehemu hizo mbili. Kwa Yesu alikuwa anatabiri ushindi wa kuzaliwa kwake kwenye Mathayo 16:18. Juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, habari za kufufuka kwake, si ndio eh? Akimaanisha kwamba atashinda mauti. Sawa? Sawa. So that's good, si ndio eh? Hiyo ni sawa. Hiyo ni sawa. Sawa, sawa, sawa. Kwa tumemalizana hilo. Sasa nataka tuangalie kanisa linafananaje. Ile la Mathayo 16. Yesu, kanisa linazaliwaje? Hiyo ni moja, ni jambo la muhimu sana. Kanisa linazaliwaje? Angalia kwenye Galatia 6 mstari wa 10. Tulisoma hiyo eh? Galatia 6:10. Namba sasa mwenye mic anisomee. Nataka kusoma mistari mingi ili tumalize saa 7 mapema. Sasa hivi tumeshatumia risali moja. Galatia 6:10. Fungua Galatia 6:10. Kitabu cha Wagalatia, kila mtu amepata 6:10.
Galatia 6:10.
Ehe.
Inasema kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamaa ya waaminio.
Ehe. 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 Jamaa ya Jamaa ya Jamaa ya Kwa hiyo hii inaitwa nini?
Waaminio. Waaminio. Waaminio.
Jamaa ya waaminio. Maana yake watu gani? Wanaoamini, si ndio? Sawa. Kwa hiyo Wakristo au waamini ni watu wanaoamini. Ndio hilo jamaa ya waaminio. Kiingereza wanatumia household of faith. Haleluya. Haleluya. Neno jamaa pale ni neno la Kigiriki oikeios. Oikeios. O I K E I O S. Oikeios, ambayo lugha rahisi ni family.
Family, ambayo inatafsiriwa kama a set of people with the same heritage by birth. Jamii ya watu wenye urithi mmoja kwa sababu ya kuzaliwa. Same heritage by birth. Oikeios. Haleluya. Kwa ni familia ya watu waaminio, ni jamii ya watu waaminio. Kwa ni jamaa au watu waliozaliwa kutokana na uzao mmoja, wametoka kwenye tumbo moja. Kwa mwamini mwenzako umetoka kwenye tumbo moja. Eh? Okay. Wangapi wanaamini kama mimi? Wanaamini kile ambacho Yesu amekifanya kama anavyoamini au kama anavyowafundisha. Okay. Si ndio eh? Sawa. Kwa mimi na wewe tumetoka kwenye tumbo moja. Sasa mwenzangu. Kwanza mimi sio Masai. Tumetoka katika tumbo moja. Tumbo hilo linaitwaje? Linaitwa nini? Ufufuo wa Kristo. Hiyo ndio identity yetu moja. Haleluya. Kumbuka mkazikwa pamoja naye. Tukafufuka pamoja naye. Si ndio maana yake? Haleluya. Kwa ufufuo wa nini? Wa wafu ndo kanisa limezaliwa. Tunakubaliana kanisa zao la ufufuo eh? Yeah. Kwa kama Kristo amefufuka, mimi nimefufuka pamoja naye. Na wewe je? Umefufuka pamoja naye, si ndio? Maana yake we are one family. Identity yetu ni nini? Imani moja. Iko sawa mpaka hapo eh? One faith. One faith. Tunaelewana mpaka hapo eh? Sisi wote tumezaliwa katika imani moja. Angalia kwenye Waefeso 2:18 na 19. Tufungue haraka tuende kwa haraka.
Efeso 2:18 na 19 inasema, kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika Roho mmoja.
18 na 19. Ngoja kwanza, angalia maneno aliyotumia sisi Kwa ni mkusanyiko, si ndio eh?
sote.
Sisi sote.
Narudia, kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba Katika Roho mmoja.
Sawa. Katika Roho Katika Roho Katika Roho Good.
mmoja. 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 19. Basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu.
Muona nyumbani imetajwa eh? Yeah. Pamoja na watakatifu. Kwa hii ni collective business. Wote tunayo. Kwa habari ya ukombozi hakuna mtu mwenye kubwa kuliko mwingine. Wajua mimi nimeokolewa na ile mauti ya asubuhi. Wote tunao nini? Quality moja ya ukombozi. Uwe aposto, mtume na nabii, au mtume mwenye unabii na utume utumikishwao kwa utumishi wa juu. Na mtu kuna neema na neema za juu na neema kubwa kubwa. Wote tumenyweshwa huyo roho mmoja. Haleluya. Angalia kwenye Tito 1:4 pia Paulo anavyoita. Nataka uone uwe na family, uwe na mtazamo wa kifamilia unapokutana na muamini mwenzako. Ndio maana tumesoma ile anaposema hivi, tupatapo nafasi tuwatendee watu wote, hasa hii ni familia yako, hasa jamaa ya waaminio. Hasa umeona priority eh? Hasa umeona priority, hasa jamii ya, unajua, msikilize vizuri, seme hii. Unajua ni ujinga nikukute kwenye kituo cha watoto yatima wasioamini au wazee wasioamini, na kanisani kwenu kuna watu wanavaa matambara kule, wanavalisha watu nguo, unapiga na picha tuone ya kwamba unasaidia yatima na wajane, na huku kuna mtu anateseka ada in your church. Huo mstari umeuharibu. Haleluya, haleluya. Mtumishi Kristo anavaa kiatu kimekaa upande, alafu unaonekana na mapicha yanachukuliwa, mavideo unapost Instagram, Facebook na Twitter, mna utamalizia mwenyewe.
Pale kuna nini? Fiki mbele. Kuna ni mnaa alafu fiki. Maana zamani sisi tulikuwa tunaita mtu mnafiki tunamuita mnaa sana huyo. Kwa hiyo atajua mwenyewe atakapomalizia mnaa. Ni unafiki. Kuna mtu muamini mwenzako amekwama, alafu uko bize kutafuta vituo vya kutembelea. Natafuta kituo hapa cha kutembelea tuwasaidie. Shikamoo. Cha kwanza unamuuliza pasta. Oya, unajua pasta ana mambo mengi. Anaambiwaga vingi na vingine anaambiwa akiangalia tu anajua kuna mtu ajala hapa. That's a pastor. A pastor is another person. Simchukulie poa. Mungu akikupa kuongoza watu, kuna kitu kikubwa amekupa. Haleluya. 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 Muulize, kuna mtu ana shida hapa. Yaani kama unasukuma kutoa, mtafute pastor kwanza. Wengine hawajazoea, mimi sitaki kuongozwa. Nani hataki kuongozwa? Kila mtu duniani huko anaongozwa. Kila mtu, hata kama hutaki unaongozwa tu. Mbona unatuma vocha, unatuma hela na unakatwa tozo? Mbona usikatae? Unaongozwa. Mama Samia anakuongoza hata kama hutaki. Nani anasema Mama Samia muongozi? Maja mimi sikumchagua kwa haniongozi. Tajua. Kama ngoja utume hela. Ukituma hela utagundua unaongozwa. Zikate kwenye ulimwengu wa roho. Ziende. Kazini unaambiwa ingia saa 2, huingii saa 3, unaongozwa. Shida watu wengi ni wahuni. Wakifika kanisani hataki pastor waongoze. Mnagundua hapo kuna mkono wa adui. Kila sehemu unaongozwa, mke wako anakuongoza. Kwani mimi napenda kuvaa hivi siku zote? Siku navaa kwa ajili yake basically. Kweli kabisa. Mimi nilikuwa napenda t-shirt na jeans, ila mke wangu afagilii. Sasa nafanyeje? Anune nitemipendeze ninavyotaka au nipendeze anavyotaka? Kila mtu hapa duniani anaongozwa kwa namna moja au nyingine. Hata yeye, ngoja niwaambie, namuongoza. Anavaa hivi kwa sababu ndivyo, na sijai kumwambia nataka hivi. Kuna namna tu akivaa nikipiga jicho anajua hajakubali, naisha. Anajua kabisa, anajua kusoma lugha za picha. Sio mpaka upe hiyo suruali sijapenda, hiyo nguo sijapenda. Vipi nimependeza? Hamna jibu. Kimya. Kimya maana yake no. Lakini kumwambia no, anaweza akatafsiri vingine. Kwa hiyo mimi kimya kinatosha tu. Anaelewa, anajaza nafasi iliyoachwa wazi. Hata usiposema najua umechukia. Kila mtu duniani anaongozwa. Ukizaa watoto wanaanza kukuongoza. Wakina David wanatuongoza. Jamani, nashukuru mageni. Haleluya. Kila mtu huko duniani anaongozwa. Tuache kielele cha kusema mimi nataka nijiamulie mambo yako. Nani amekuambia unaamuaga mambo yako? Ukisikia joto Dar es Salaam limezidi, tembea uchi, uamue mambo yako. Uwezi. Unaongozwa. Duniani ungekuwa unaishi mwenyewe ungetembea uchi. Lakini sasa piga huku, pita barabarani. Unasema watanionaje? Unaongozwa na wao. Kwenye kutoa ndio hutaki kuongozwa. Mimi matakwa ya kichungaji sitaki. Unajua mimi na roho. Ungekuwa naye ungejua roho anakuongoza kupeleka kwake. Kukuambia nenda kamuulize kuna shida gani kanisani. Haleluya. Hiyo Wakristo wengi hawapendi kwa sababu huo sasa ndio uhuru ndani ya Kristo. Uhuru wa kumfuata Bwana wako, au sio? Wajua nilikuwa nasoma kwenye kanisa la kwanza, watu walikuwa wanakusanya vitu miguuni pa mitume. Unajua maana miguuni pa mitume pale? Sio sehemu ambayo kwenye miguu ya mitume walikuwa wanaweka kama siku hizi watu wanatafsiri miguuni pa mitume ni unachukua hela sadaka wakati mtume anahubiri unaweka chini pale. Hiyo ni lugha ya picha na hau. Na hau inatafsiriwa, si ndio eh? Miguuni pa mitume maana yake chini ya authority ya mitume. Sasa unajua wanatumiaga nusu ya ule mstari, miguuni pa mitume. Mbele nasema hivi, wa mitume wanachukua na kuwagaia watu. Wao wakichukua wanagaia kina nani? Kipengele bia watakagi. Wanagaia kwenye mifuko. Wanagaia kwenye mifuko. Wale mitume walikuwa wakiletewa miguuni pa mitume, wanagaia wenye uhitaji.
Lakini mitume sisi wa kizazi hiki ni noma sana. Inaletwa miguuni pa mitume, kwa maana hiyo tafsiri ya uongo. Alafu hataki kipengele cha pili ili asiwepo mwenye uhitaji hata mmoja. Hicho kipengele. Kwa ukiona mtume anahubiri, peleka pale miguuni pa mitume. Ndio maana yake? Hapana. Maana yake sio hiyo. Maana yake ni chini ya authority yao. Walikuwa wanawasaidia kufanya nini? Distribution. Ndio maana kwenye Matendo ya Mitume 6 wakaona hiyo kazi itawasumbua. Sawa eh? Halo? Wakaona hiyo kazi itawasumbua. Wakafanyaje? Wakachagua watu wa kushughulika na nini? Na hiyo dara ya kuwasaidia watu waliokuwa na uhitaji. Tuko mpaka hapo eh? Kwa miguuni pa mitume sio miguuni pa mitume literally. Ni lugha ya picha. Sawa? Sawa? Sawa. Tulikuwa wapi jamani? Tito 1:4.
Tito 1:4 nasema, kwa Tito mwanangu hasa katika imani tuishirikio.
Okay, kabla tujasoma hiyo, nilikuwa nasisitiza ya kwamba your immediate family ni church. Believers ndio immediate family yako. Usiwapotezee hata siku moja. That's very important. Unajua Yesu aliulizwa swali na watu, jamani, ndugu zako na kaka zako wanakutafuta. Yesu alijibuje? Alijibu swali ambalo alikuwa anaonekana very rude leo ukimjibu mtu. Asema, pause, ndugu zangu, kaka zangu, umbu langu ni hawa wanaolisikia neno la Mungu. Leo tungesemaje? Waamini, your immediate family. Hajasema usiwasaidie watu wengine, lakini Yesu alionyesha priority. This is my immediate family. Don't ever lose that. Hallelujah. Ndio maana Paulo kwa hiyo hiyo concept anasemaje? Tuwatendee watu wote mema. Ameandika watu wote. Ya, maana wengine wanaweza kufikiri kwa hiyo tusiwasaidie wahitaji. No, watu wote mema. Hasa hasa ni lugha ya nini? Priority. Hasa jamii ya waamini. Jamii ya Can you imagine mtu anaweza akatoa 50,000 kwenye harusi kusaidia tu watu wale na kunywa, ila 50,000 kumwambia atoe sadaka, alalamika miezi miwili. Haleluya. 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 Imagine una mchango wa harusi 50,000, alafu kuna watu wawili wanatakiwa kwenda kambi, wamekosa nauli, na una mchango wa kambi, una mchango wa harusi 50,000 unahitajika kwenye, unapeleka wapi? Unajua bwana, siku nikija kuoa binafsi. Kwa hiyo so challenging. Hallelujah. Tito 1:4.
Tito 1:4. Kwa Tito mwanangu hasa katika imani tuishirikio.
Muona lugha anayotumia hiyo eh? Mwanangu wa namna gani? Wa kumzaa?
Hapana.
No. Hasa katika imani, sio kumzaa biologically, ni katika imani
tuishirikio.
Sawa,
Neema na iwe kwako.
Sasa nataka
Na amani zitokazo kwa Mungu Baba.
Nataka uone hili neno imani tuishirikio. Kiingereza imetumia neno mutual faith. Si ndio? Mutual Faith.
faith.
Mutual Faith.
faith.
Mutual Faith au common faith.
faith. Common Faith.
Maana ni imani moja.
Yeah.
Kwa identity ya hii familia ni nini? Imani Moja.
Faith.
Ndio maana akasema hivi, kabla Mkristo mwenzako hajakuambia sisi tuna imani moja, muulize unaamini nini? Haleluya. Haleluya. Tutaangalia hiyo imani moja ni ipi? Ni family, ni household of faith. Which faith? They have one faith, mutual, common, shared faith. Kwa imani alionayo Pastor Daudi inatakiwa iwe imani alionayo Pastor Benedict, Pastor Musa, Pastor Bariki na wengine. The same faith wanayo. Inaitwa this is a family. Kumbuka utabiri wa Mungu kwa njia ya Ibrahim ilikuwa ni kwamba Mungu anataka kujenga familia, si ndio? Ndio maana alitumia neno uzao.
Akasema uzao wako utakuwa kama nyota za mbinguni. So God wanted to create a family from people on the earth, na akatabiri kwamba watazaliwa wapi? Katika Kristo. Ndo Galatia 3 Paulo amechambua kwenye Wagalatia 3 kwa undani imani ya Ibrahim. Wale walio na imani ndio uzao wa nini? Wa Ibrahim. Anasema na wale walio wa Kristo ni uzao wa Ibrahim sawa sawa na nini? Na ahadi. Haleluya. Kwa Abraham alikuwa typified, alikuwa amefananishwa na Mungu anavyotengeneza familia kubwa. Kwa Mungu anapotamka neno familia, sikilize vizuri, haongei kama jamii, haongei kama watu waliosoma CDTI, Community Development. No. Society ina define family kama watu waliozaliwa biologically kutoka kwa mama na baba mmoja. Mungu haoni hivyo. Mungu anapotazama familia, anatazama believers, waamini. Haleluya. Actually, unaweza ukamwamini Yesu Kristo, familia ya kibiolojia ikakumind. Naona mind sasa sitakuwa na familia. Utakuwa na familia. You are into the new family, actually a spiritual family ambaye Mungu ndiyo baba yetu. Unajua sio kila mtu aliyeko duniani Mungu ni baba yake. Sio kila mtu aliyeko duniani Mungu ni baba yake. Jamani, sio kila mtu aliyeko duniani Mungu ni baba yake. Actually, Yesu aliwaambia Wayahudi, ninyi baba yenu ni Ibilisi. Jamani, wote walioumbwa na Mungu ni watoto wa Mungu. Ng'e ngo. Sijakutukana. Nimeshangaa. Hallelujah. Hallelujah. Not every person in the world is a family of God. Kwa lazima wenyewe ujue qualities of the family of God ili ujue hawa ni familia yangu. Hallelujah. Ndio maana tunatumia neno global family gatherings. Akili zetu haziwazi, wewe uzae mtoto aje JFG. Unaweza kazaa akakataa kuja. Hallelujah. Kwa family of God, familia ya Mungu ni believers, waamini. Hallelujah. Tumeelewana mpaka hapo? Familia ya Mungu ni nani? Waamini. Kwa hiyo sisi tumefanyika familia ya Mungu. Kwa hata ukiona namna Mungu alivyoona tabiri kwa Ibrahim, Ibrahim baba wa imani, unaona Ibrahim baba wa imani. Sawa? Imani ile ni uhakika mambo yaliyokuwa yanatarajiwayo. Mambo gani yaliyofanyika katika Kristo, si ndio? Kwa baada ya Kristo kufufuka, familia ya Mungu imekuwa realized duniani. Tumeelewana mpaka hapo? Ndio maana Yesu kuna leo sitaki kwenda huko ndani na kutajia tu baadhi ya sehemu ambayo Yesu alisema. Kuna sehemu Yesu alisema mtu akimpenda Baba kuliko kumpenda mimi. Mwae kusoma hiyo? Mtu mmoja anataka kutoa excuse, akamwambia, nataka kumzika ndugu yangu. Jibu alilopewa, waache wafu wazike wafu wao. Haleluya. Haleluya. Mnaona priority inayofanya kazi eh? Kwa priority ya Mungu ni familia yake, family of God. Familia yake, familia ya Mungu. Familia ya Mungu. Sema niko kwenye familia ya Mungu. Niko kwenye familia ya Mungu. Mungu ni baba yangu kweli kweli. Mungu ni baba yangu kweli kweli. Familia hii ina imani moja. Ina imani moja. Nimezaliwa kwenye tumbo moja ambao ni ufufuo wa Yesu Kristo. Sawa eh? Tuende ngapi sasa? Tumemaliza hiyo mutual faith, ndio eh? Tuangalie Warumi. Sasa unajua bwana, kwa kama tuna mutual faith maana yake hatutakiwi tuwe na maimani mbalimbali, si ndio eh? Mara kusikia mtu anasema kila mtu ana imani yake. Kwa huyo mtu haamini katika familia ya Mungu. Sasa kwenye familia ya Mungu wote tuna imani moja. Au kila mtu ana ufunuo wake baba. Hiyo ni bangi.
Hiyo ni nini? Bangi. Ukishasema kila mtu ana imani yake, ana ufunuo wake, maana yake God has no family. Sio matusi hayo? Kila mtu hawezi kuwa na imani yake. Wote tuna imani moja. We have common faith. Wote tukisoma Biblia inavyotakiwa, tuna reach kwenye common faith. Wote tunakuta tunaelewana. Ukiwa Tanzania, ukiwa America, ukiwa Europe, when we meet we can speak the same language. Si ndio eh? Haleluya. Tunajua mtindo na mwenendo katika hii familia. Hivyo ndivyo ilivyotakiwa kuwa. Ni mafundisho potofu peke yake yanayowafundisha watu kuwa na maimani mengi. Lakini fundisho la Kristo linawafundisha watu kuwa na imani moja. Mutual faith. Haleluya. Tumeelewana mpaka hapo? Tumeelewana mpaka hapo? Kwa tusome Warumi. Kwa mtu akikwambia kila mtu ana imani yake, kila mtu anamwamini Mungu anavyotaka, false. Mwambie false. Haleluya. Mwambie umekosea. Au kila mtu roho anamuongoza anavyotaka. Kwa hiyo roho anakuongoza kuamini kwenye mkono wa Yesu. Eh? Mutual faith, common faith, imani moja. Imani moja. Na ndio maana kwenye Waefeso, nafikiri kwenye Waefeso ameandika sana juu ya imani moja. Waefeso 4. Waefeso 4 kaandika mengi kidogo.
Efeso 4:4.
Soma tu kuanzia 1.
Yes.
Waefeso 4 kuanzia 1, tutasoma kwa haraka sababu nataka tu cement kile ambacho tunakisema.
Waefeso 4:1. Kwa hiyo nawasihi, mimi niliyemfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo, na kujitahidi kuuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani.
Sawa. Inavyostahili, wito wenu. Sawa. Sawa. Sawa.
Mwili mmoja.
Ngoja. Umoja wa Roho, umeona eh?
Yes.
Sawa. Mwili ambao ni mwili ni Kristo, si ndio eh?
Mmoja, ndio, na roho mmoja
Good. Mwili mmoja, Wote tunamla roho wake hapa. Roho
mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu.
Tumaini mbili, tumaini moja la mwito
Bwana mmoja
Mabwana wengi. Bwana
mmoja, imani moja
Imani
moja, ubatizo mmoja mmoja.
Ubatizo sio maji machache na maji mengi. Kwa kama ni ubatizo mmoja haiwezi kuwa maji.
Yes.
Kwa ni ubatizo wa Roho, si ndio?
Yes.
Kumbuka Roho ametajwa pale juu, si ndio?
Ndio.
Good. Tumegundua ubatizo wa maji haukai mahali popote.
Mungu mmoja. Yeah. Mungu mmoja, naye Mungu mmoja, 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 naye ni Baba wa wote.
Mungu, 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 Mungu. Imeleta lugha ya familia eh?
Yes.
Naye ni baba wote wakina nani?
Wa wote waamini.
Wenye imani moja, wenye roho moja, wenye ubatizo mmoja, wenye mmoja, wanaitwa nini?
Yes. Moja, ubatizo mmoja, wenye mwili mmoja,
Ni watoto wa baba mmoja.
mmoja,
Hao ni Mungu ni baba wa hao wote.
wote
Sema Mungu ni baba wasioamini. Big no. Sababu Mungu anazaaje? Kwa ufufuo, si ndio?
kwa ufufuo.
You don't believe alichokifanya Yesu kwenye ufufuo, you are not. Kwa mtu anakuwa mwana wa Mungu kwa kuamini alichokifanya Yesu. Eh?
Yes.
Hello. Baba mmoja, amemaliza kabisa baba mmoja.
Yeah.
Imeisha?
Yes, Mungu mmoja naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote.
Imeisha hiyo.
Yes.
Imefanya nini? Imeisha hiyo. Imeisha hiyo. Haleluya. Haleluya. Maona promise ya Mungu ni kutengeneza family. Is God a family man? Yes. Is he has a family? Familia yake ni nani? Family. Maona quality ya hiyo familia? Hawana identity mbili mbalimbali. Identity yao ni nani? Moja. Na wote wanapatikana kwa imani. Kama wameamini, maana yake wamebatizwa ubatizo, wana roho, wana tumaini moja, si ndio?
Ndio maana wanaweza kuhifadhi umoja wa roho. Tumeelewana mpaka hapo? Hakuna Mkristo mwenye special identity. Ndio maana hata mkikutana mwingine tajiri mwingine maskini, identity yenu ni katika Kristo. Hakuna cha kusema mimi mfanyakazi, mimi sio mfanyakazi. Identity yenu katika Kristo. Paulo anasema hakuna mtumwa wala mtu huru, si ndio? Hakuna maskini wala tajiri. Hakuna, kataja wengi tu, hakuna mtu mke wala mtu mume. Kwa hata Beijing haitoi haifui dafu. Wote identity yetu ni nini? Moja. Ndio maana mtu mwenye ufahamu juu ya kazi ya Mungu katika Kristo hawezi kuleta separation katika kanisa. Hawezi. So hakuna special identity zaidi ya kile ambacho Kristo amekifanya ndani yetu. Huo ni utambulisho wetu wote. Haleluya. Haleluya. Kwa kanisa ambalo ndilo mwili wake katika Waefeso 1, ukirudi nyuma, Waefeso 1 ni mwili mmoja. Ni mwili mmoja. Ndio maana kwenye Wakorinto 14 ana deal na confusion kwa sababu anatakiwa wawe na uelewa mmoja. Haleluya. Tumeelewana mpaka hapo eh? Twende kwenye Warumi sasa. Warumi 3:22.
Warumi 3:22. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio.
Ngoja. Kwa hiyo katika hii familia wote wana haki ipatikanayo kwa imani. Kwa mtu kama yuko against na haki ipatikanayo kwa imani, hayuko kwenye familia hii. Kama yeye anaamini kwenye haki ipatikanayo kwa matendo, kwa jitihada zake, huyo mtu sio familia ya Mungu.
Yes. Yes.
Good. Ni haki ya Mungu.
Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo.
Katika nani?
Yesu Kristo kwa wote waaminio. Maana hakuna tofauti.
Hakuna varieties. Hakuna nini? Tofauti. Wote wana haki moja ipatikanayo kwa nini?
Kwa imani.
Kwa imani. Angalia tena Warumi 3 hiyo, mtenda 25.
Mstari wa 25. Ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa.
Umeona neno hapo, kwa njia ya nini? Kwa njia ya imani.
Imani.
Kwa wote wamezaliwa kwa njia ya imani. Wagalatia 2:16. Wagalatia 2:16. Alafu tutasoma na 3:20. 2:16 Galatia 16.
Galatia 2:16.
Andika hiyo mistari muhimu sana.
Galatia 2:16 nasema, hali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria.
Umeona hapo eh? Sawa? Umeona hapa tunataja haki eh? Good. Hali kwa matendo ya sheria.
Mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo Yesu.
Kwa imani ya Kristo Yesu.
Sisi tulimwamini Kristo Yesu
Jumla hiyo sisi tulimwamini Kristo Yesu.
ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo.
Kwa wote ambao ni familia ya Mungu wamehesabiwa haki kwa imani ya Kristo Yesu.
Ya Kristo.
Good. Angalia tena 3:20.
3:20.
Andika hiyo.
3:20 nasema, basi aliye mjumbe si mjumbe wa mmoja, bali Mungu ni mmoja. Basi je, Torati haipatani na ahadi za Mungu? Hasha! Kwa kuwa kama ingalitolewa sheria iwezayo kuhuisha, yakini haki ingalipatikana kwa sheria.
Ngoja. Umeenda mbali. Nilikuwa nataka uone hivi. Basi aliye mjumbe si mjumbe wa mmoja bali Mungu ni Umeona hiyo Mungu ni mmoja eh?
Mmoja.
Okay, nataka uone hiyo mmoja. 3:26 anasemaje?
3:26. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu.
Mmekuwa wana wa Mungu kwa njia, mmekuwa wana.
Ya imani.
Umeona tena wana eh? Wana ni family eh?
Yes.
Wana wa Mungu, lakini kwa njia gani? Kwa njia ya imani iliyo katika Kristo.
Yes.
Good. Hiyo ni 3 ngapi?
3:26.
26. Wakolosai 2:5. Wakolosai 2:5.
Kolosai 2:5. Kwa maana nijapokuwa sipo kwa mwili, lakini nipo pamoja nanyi kwa roho.
Sawa.
Nikifurahi na kuuona utaratibu wenu na uthabiti wa imani yenu katika Kristo.
Umeona imani yenu, eh? Imani ya jumla, si ndio? Imani yenu, sio imani ya mmoja mmoja wenu, imani yenu. Angalia 2:12.
2:12.
Wakolosai hiyo.
Mkazikwa pamoja naye.
Mkazikwa jumla, angalia anapotumia Hiyo ni plural, eh?
Zikwa.
Mkazikwa pamoja naye.
Mkazikwa pamoja naye katika ubatizo.
Sawa.
Na katika huo mkafufuliwa pamoja naye.
Mkafufuliwa wote, si ndio, eh?
Yes.
Sawa.
Kwa kuziamini nguvu za Mungu.
Umeona imani, eh?
Yeah.
Wote wanaziamini nguvu za Mungu zinazofanyaje kazi?
Aliyemfufua katika wafu.
Umeona, eh?
Yeah.
Kwa hiyo imani imetajwa kama identity ya familia hii. Namna ya kuingia kwenye familia hii ni kwa kuamini nguvu za Mungu zilizomfufua Yesu Kristo.
Yes.
Si ni sawa?
Yeah.
Si ni sawa?
Ndio.
God. Unagundua unaweza ukawa Mkristo miaka 10 na usiwe kwenye familia ya Mungu. Is that possible? Eh?
Yes.
Is that possible?
Yes.
Yeah. Angalia Wafilipi 3:9 na 10. Tusome hapo. Filipi 3:9 na 10. Mstari wa 9 na 10.
Filipi 3:9 na 10.
Sawa.
Tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani.
Nisiwe na haki yangu mwenyewe Umeona haki ipatikanayo Sawa.
kwa imani iliyo katika Kristo.
Umeona, eh? Haki ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Kwa unaona anataja imani, haki, imani, haki. Hii haki ni ya kufanyika mwana wa Mungu, ya kuingia kwenye familia ya Mungu. Watu wote walioamini katika kazi ya Yesu Kristo wamefanyika wana wa Mungu. Only by faith. Hallelujah. Kwa mtu anaingiaje kwenye familia hii? Ni kwa kuamini. The password of this family is faith in the finished work of Christ. Unaweza kusoma kwenye Warumi 9, Warumi 10 mstari wa 9 hadi 13, tutamalizia hapa. Kwenye password ya familia hii, Warumi 10 mstari wa 9 hadi 13.
10 mstari wa 9
hadi 13.
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako,
ile kukiri ni homologeo, si ndio, eh?
Yeah.
Sawa, ambayo ni kukubaliana, si ndio, eh?
Ndio.
Ni zaidi ya kusema Yesu ni Bwana. Unaweza ukasema Yesu ni Bwana na usimwamini? Exactly. Kwa sababu Bwana kwenye nini? Unaweza kama muona Yesu ni bwana shamba au? Au bwana mkubwa tu fulani.
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako.
Umeona imani inatajwa, eh? Kuamini moyoni mwako, Unaamini nini?
Na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Alimfufua. Yes. Sawa.
Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki.
Kwa hiyo kuna haki kwenye imani. Unaona hapo tena, eh?
Ndio.
Sawa.
Na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
Ule kukiri ni kukubaliana nayo, si ndio, eh?
Ndio.
Homologeo.
Kwa maana andiko la nena, kila amwaminie hata tahayarika.
Kila Maana yake hatakuwa na mashaka.
Ndio. Kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani.
Ngoja.
Maana yeye yule.
Ngoja, tulia kwanza. Hakuna tofauti ya Myahudi na Unajua unaongea maneno hayo alafu Waisraeli wanakusikia.
Myunani.
Wayahudi wanakusikia. Nikwambie hivi, picha ya Wayahudi juu ya watu wasio Wayahudi ni noma. Ni noma. Nimetumia noma kuonyesha msisitizo. Ningesema ni mbaya, ungeona bado haitoshi. Ni noma. Hawawakubali kabisa. Unajua wanafunzi walipata shida sana kuondoa huo mfumo wa kufikiri. Wanafunzi wa Yesu Kristo kuamini ya kwamba Yesu alikuja kwa ajili ya Wayahudi na mataifa pia. Mtiti. Mtiti inaonekana nzito, eh? Ndio maana kwenye Matendo ya Mitume 10, Kornelio alipoenda kuhubiri, Kesi aliyoletewa nani? Kornelio. Petro alipoenda kuhubiri kwa Kornelio. Kornelio hakuwa Myahudi. Lakini aliporudi 11 nasoma kikao kikaitwa, ulikula nao. Ile kula nao na yenyewe ni figurative. Sio kwamba alipiga msosi kwa Kornelio. Wayahudi wakamwambia umekula. Kwa mfano mtu akamwambia umekula na makahaba, maana yake ulionekana nao. Kwa hiyo ni figurative. Haleluya. Haleluya. Kwa anasema ulikula nao, maana yake umeingia kwenye nyumba yao, tumekuona nao. Ilikuwa ni vita, ni vita mura. Ndio maana Yesu na yule mwanamke Msamaria ilikuwa kimbembe. Na Wasamaria wenyewe sio kwamba sio jamii ya Wayahudi, no, ilikuwa tu wameonekana najisi, ina historia yake. Kwa sababu walichanganya kwenye jamii nyingine, Wayahudi wale piwa wakawatenga Wasamaria. Sawa? Kwa Yesu walipokutana na yule mwanamke Msamaria, anamhubiria habari za Injili, akasema ninyi na Wasamaria, ninyi Wasamaria na Wayahudi hatuingiliani. Kwa hata kupeana maji. Ilikuwa ni issue nzito, eh? Ni kimbembe. Kuombana maji. Kwa Msamaria hawezi kwenda kwa Myahudi kuomba maji. Na ndio maana Yesu alidismantle hiyo idea karibia kila kwenye mifano yake. Ndio maana wasema ile mtu mmoja alikuwa amepigwa na wanyang'anyi. Yesu kuwaonyesha kwamba Wayahudi sio special. Unajua alipambana. Leo sisi tunaona Wayahudi ni special mpaka tunaenda kutoa sadaka kwao. Tunamuasi Bwana Yesu. Kwa sababu alipambana hiyo mentality kuwashusha Wayahudi wajione kama watu wa kawaida. Ndio maana mifano yake ilikuwa ya ajabu ajabu kwa habari ya Wayahudi. Akasema hivi, kwa mfano yule askari ambaye alisema usije kwenye nyumba kwangu, sema neno tu, akasema sijawahi kuona imani hii katika Israeli. Alikuwa anawachachafya Wayahudi. Washangaa kwa nini walimuua? Alikuwa na mind. Na ule mfano wa Msamaria. Unataka Msamaria mwema. Unajua kwa nini mnasema Msamaria mwema? Sababu Yesu basically alionyesha Wayahudi ya kwamba some people can be good than you. Kwa sababu alisema akapita, alipopigwa ile mtu, akapita kuhani. Kuhani ni kama leo pastor. Lakini kwa Wayahudi ni mtu kabisa yule anaingia mpaka kule ndani patakatifu. Lakini mtu amepigwa akapita pembeni. Alitoa mfano kwa ajili ya kudismantle ufahamu wao. Alafu akasema akapita Mlawi. Unajua Mlawi? Praise and worship leader. Lakini naye akala nini? Akala kona. Alafu akapita nani? Msamaria. Boom boom ding kong. Movie inaanza hapo. Titi titi. Samaria akapita. Akamchukua, akamweka kwenye punda wake, akamuosha, akampa first aid, akamweka kwenye nyumba ya kulala wageni, akalipia kila kitu mpaka atakapopona. Akasema, Yesu akasema, nani aliye jirani na yule mtu? Akasema, jirani yako ni upi sasa? Ndio yule. Kwa hiyo jirani kwa Yesu sio kwa close. Sababu hakuna mtu ambaye alikuwa jirani na yule aliyepigwa. Hata Msamaria alimuona ni mgeni. Kwa Yesu akisema love your neighbor, maana yake help the needy, simple. Na hiyo ni lugha ya nini? Ya picha. Wasaidie wanao hitaji msaada, ndo maana yake. Sasa unajua bwana, wewe jirani yangu inabidi unipende. Sio maana yake. Maana yake jirani yako ni mtu mwenye uhitaji katika muda fulani. Umeandika hiyo, eh? To love your neighbor is to help the needy, ndo maana yake. Haleluya. Sio mpende jirani kama nafsi yako. Unajua usipojipenda kwanza. Inspirational speakers. Unatakiwa ujipende kwanza kabla hujawapenda wengine. Maana yake uwe mbinafsi ndio kutowapenda wengine huko sasa. Hamjaelewa. Mtu akikwambia jipende kwanza kabla hujawapenda wengine, anakufundisha ubinafsi. Haujaelewa tena. Mtu akikwambia jipende kwanza kabla hujampenda jirani yako, hajawahi kuelewa Yesu alikuwa anamaanisha nini. Amechukua kitu ambacho ni figure of speech akaifanya kwa literal. Haleluya. Kwa Yesu alijipenda kwanza kabla atupenda sisi. Eh?
Umewahi kusikia mtu usimsaidie mtu zaidi ya uwezo wako? Nenda Makedonia mwanangu. Paulo anasema sio tu walitoa walivyo navyo, walitoa zaidi ya uwezo wao. Unajua maana ya kutoa zaidi ya uwezo wao? Maana yake wengine walienda kukopa wawasaidie Wayahudi wanaoteseka na njaa, waamini walikuwa wanateseka na njaa. Ndio kufanya zaidi ya uwezo wako. Kufanya zaidi ya uwezo wako mnaenda mpaka negative. Haleluya. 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 Ukiuelewa upendo wa Mungu kuna vitu utakaoviseme. Kwa kumpenda jirani yako kama nafsi yako ni nini? Ni kuwasaidia wahitaji. Alikuwa afundisha kwamba ujipende kwanza wewe, ukiwa na kitambi ndio uanze kuwalisha wengine. Sababu kiukweli hakuna siku utakuwa na vyote kiasi kwamba utahitaji chochote. Kwamba sasa kwa sababu nimepata vyote. Kuna watu walikuwa na gari moja hiyo hiyo wakatoa, hiyo amejipenda kwanza. Mtu alikuwa na shamba moja akalitoa kwa ajili ya huduma, amejipenda kwanza. Anaishi kwenye nyumba ya kupanga lakini bado anasaidia mpaka unajua kuna watu wanaishi kwenye nyumba ya kupanga na wanajengea watu nyumba. Hamjakutana nao? Kueni muone. Hiyo hamjasikia, si ndio? Haleluya. Tumeelewa maana yake? Haleluya. Kwa password kwenye hii familia. Kwa hiyo alikuwa anazungumza habari za kuwa na imani moja. Umemaliza kusoma?
Kwa mstari wa 12.
Ehe.
Kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani.
Umeona? Kwa hakuna nini?
Tofauti.
Hakuna nini?
Tofauti.
Hakuna nini?
Tofauti.
Kwa nini kwenye familia hii hakuna superiority na inferiority? Wote kama tukisema tumfurahie Mungu, wote tuna sababu moja ya kufurahi wote. Yeye anafurahi tu kwa sababu ana hela. Imani moja.
Maana yeye yule ni Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote wamwitao.
Okay. Aha.
Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka.
kila Umeona? Umeona password eh? Kila wote, kila wote, mmoja mmoja, unity. Bwana asifiwe. Tumeelewana mpaka hapo eh? Kwa angalia mtindo wa Mungu kutengeneza familia yake. Alitaka wawe watu wenye identity moja, wenye baba mmoja, wenye roho mmoja. Kila kitu ni one, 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 one. Wenye imani moja. Wote wamehesabiwa haki. Ndio maana anasema hivi ni tajiri kwa wote. Maana yake sio hela, maana hela hatufanani tulizo nazo. Si ndio? Hatufanani idadi ya magari tulio nayo, si ndio? Hatufanani idadi ya watoto tulio nao, si ndio? Hatufanani kiasi cha mshahara unaolipwa, si ndio? Kama Mungu ni tajiri kwa wote, wote maana yake nini? Ni baba wa wote. Kama amenihesabia mimi haki, hivyo hivyo amekuhesabia hivyo wewe haki. Kama una roho, roho uliye naye na aliye naye ni mmoja. Kwa Mungu, ngoja niseme hivi, unaposema Mungu hana upendeleo, unaongea concept za salvation. Sababu ukisema Mungu hana upendeleo na unawaza magari, tayari unaanza kuona upendeleo. Si ndio? Umeelewa maana yake? Ukisema Mungu hana upendeleo na unawaza nguo, jamani, hapo upendeleo unaonekana kabisa. Umeelewa maana yake? Umeelewa maana yake? Kwa kila kitu unapozungumza, zungumza kwa muktadha wa kazi ya Mungu katika Kristo Yesu. Are we together now? Tuko pamoja eh? Good. Tuna lisali moja sana la kuingia kwenye kanisa la mahali. Kwa hiyo tumeshagundua ya kwamba hii ni familia ya imani wenye quality moja, quality moja throughout. Zote, wote ni zao la imani. Na nasema tena, nirudie mara ya mwisho kusema hii kwa leo. Kwa hiyo identity ya familia hii ni nini? Imani. Wanaamini nini? Kile alichokifanya Yesu. Kwa kama ni haki wote wanaye. Kwa swali la kumuuliza mtu kutaka kujua kama ni familia yako ya kiroho, unauliza nini? Unauliza nini? Unasali kanisa gani? Unauliza unasali kanisa gani? Unauliza unasali kanisa gani? Unauliza unasali kanisa gani? Umebatizwa maji gani? Baba yako wa kiroho ni nani? Unauliza imesha settle eh? Okay. Wangapi hapa ni familia ya Mungu?
Wakae pia hapa wako na ndugu zao. That's easy. So that is easy. Ni rahisi namna hiyo. Sema imani tu. Imani tu. By faith alone we become the children of God. Kwa concept ya kusema kila mtu ni mtoto wa Mungu haina mashiko. Actually wanairohoisha fulani. Nimewahi kusikia mtu akisema, unajua watu wote ni watoto wa Mungu, lakini si wote ni wana wa Mungu. Kwani watoto na wana ni mavumbi mawili tofauti? Hapana. God calls watoto wake walioamini katika ufufuo wa Yesu Kristo. Hiyo ndio anaita watoto wake. Na mwito wa Mungu ni mpaka leo watu wote wawe watoto wake. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana kwenye Yohana 1:12 anasemaje? Wote waliompokea, wote walio wamefanya nini?
Aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Wote walio alifanya nini?
Mpokea Aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Ngoja. Kwa hiyo hapa na wasioamini wapo?
No.
Kwani wasioamini wamempokea? Sio wamemkataa? Sasa kwa wote waliomkataa hawana uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Sio watoto wa Mungu. Imeisha hiyo. Amen. Amedefine watoto wa Mungu.
Ndio wale waliaminio jina lake.
Ndio wale walioaminio jina. Nakumbuka maana ya jina. Reputation. The thing that Jesus does, did, done, did, did, that, does. Did or done. Did or done. The deed that was done by Jesus. It was done. Kwa kila ambacho Yesu amekifanya ndio jina lake. Nakumbuka maana ya jina, eh? Mtu akisema unalichafua jina langu, hamaanishi umeandika shemeji mahali ukaanza kupaka uchafu. Anamaanisha reputation, success, mafanikio yangu, maisha yangu, ile heshima niliyo nayo. Heshima ya Yesu ni nini? Yes. Alikufa na kufufuka. Haleluya. Nimetafsiri jamani, alikuwa anaenda kwa lugha. Alifanya nini? Alikufa na kufufuka. Na lengo la kufa na kufufuka kwake sio kama alipokufa Lazaro na kufufuka. No, alikufa kwa ajili ya dhambi zetu na kufufuliwa ili tupate kuhesabiwa haki. Lazaro alipofufuka hakufa kwa ajili ya dhambi zetu. Alikufa na ugonjwa. Tuko pamoja? Na alifufuka kwa kusaidiwa na Yesu. Na bado alikufa tena. Haleluya. Na kama alimwamini Yesu atafufuliwa. Haleluya. Katika kiama ya wafu. Tuko mpaka hapo eh? Haleluya. Iko settled? Good. Sasa tunaenda kwenye kuangalia kanisa la mahali. Tuliangalia juzi kidogo juu ya kanisa la mahali. Na leo sasa tunaingia kwenye kanisa la mahali. Nafikiri hatarudi nyuma tena. Tunaenda mbele. Roho ya kurudi nyuma tunaizuia. Tunaikataa. Tuliangalia kanisa la mahali maana yake nini kama mnakumbuka. Sema kwa jumla ya kujua identity hii ya kwamba kanisa ni wale waliomwamini Kristo, lakini watu hawa hawakutani dunia nzima. Sorry. Nimesema hivi kwamba watu wote waliomwamini Yesu Kristo ni familia ya Mungu, ni eklesia, ni wameitwa na wote ni wana wa Mungu. Haina maana duniani kote wanaweza wakawa na mkutano mmoja. Ushahidi ni kwamba uko hapa na wengine hawako hapa, lakini bado ni familia ya Mungu, si ndio? Haleluya. Sasa hawa ambao wanakutana mahali kwenye vitabu vya Injili na nyaraka walikuwa wana identify kanisa la mahali kwa mahali wanapokutana. Ndio maana inaitwa kanisa la mahali. Ndio maana unasoma kanisa lililoko Korinto, Wakorinto wa kwanza 1 mstari wa kwanza pale mpaka wa 3 pale anaanza kutaja kwa kanisa lililo Korinto. Kwa walikuwa wanatumia mazingira ya kijiografia kuwatambua. Ndio kanisa la mahali. Umeona origin ya kanisa la mahali eh? Haleluya. Zile nyaraka unakuta zimeandikwa kwa identify makanisa yaliyoko mahali mahali. Kanisa lililoko Efeso, Efeso ni mji, Korinto ni mji, Filipi ni mji, Galatia ni mji. Eh? Halo? Halo? Tunaelewana? Na ukisoma kwenye Ufunuo wa Yohana, nitegemea mngekuwa mnaandika haya. Ukisoma kwenye Ufunuo wa Yohana unaona pia wanataja local churches mbalimbali, makanisa ya mahali mbalimbali. Kwa kanisa la Efeso andika. Kwa malaika wa kanisa la Smirna andika. Kwa malaika wa kanisa la, nakumbuka makanisa eh? Tajie zote saba. Moja, ya kwanza Efeso, ya pili Laodikia, ya tatu Smirna, ya nne Pergamo, ya tano Philadelphia, ya sita Thiatira, ya saba Sardi. Sardi. Good. Yale yote ni local, kwa ni familia ile ya Mungu, lakini wana local gathering. Siku hizi ziko wapi? Siku hizi makanisa yanatambulika kwa location. Haleluya. Kwa kanisa la kwanza walikuwa hawatambuliwi kwa madhehebu, walikuwa wanatambuliwa kwa location. Madhehebu yalipokuja yakatengeneza kitu kingine kinachoitwa nini? Makanisa ya kidhehebu. Haleluya. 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 Kwa hiyo ni mambo ambayo yaliingizwa baadaye. Sasa kiutamaduni wa sasa makanisa yamekuwa yakitambuliwa kimadhehebu. Lakini hata katika haya madhehebu wana locations. Kwa mfano GFG, tukisema kanisa la Arusha unaweza ukaelewa unachosema, si ndio eh? Haleluya. Haleluya. Tunaelewana mpaka hapo? Kwa ndani ya madhehebu wanaweza wakatengeneza locations sasa. Wanaweza wakatengeneza location. Lakini the early church ilikuwa inatambua makanisa yanayokusanyika mahali fulani kwa jina la eneo. Lakini haikubaki tu maeneo. Kuna makanisa hayakuwa makubwa ambayo yalikuwa yanatambulishwa kimji. No. Kuna makanisa yalikuwa yanatamkwa kwa kutaja jina la mtu. Kwa mfano, kuna kanisa lilikuwepo kwa kina Priscilla na Aquila, nyumbani kwa mtu, likaitwa kanisa. Ni local church but not named according to the city. Ilikuwa named according to nyumba ya nani walikuwa wanakutana. Kwenye nyaraka nyingi tu Paulo anaandika, salimia kanisa lililoko kwenye nyumba yako. Kanisa pale ni gathering, kusanyiko. Kwa hiyo tunakubaliana kwamba kanisa moja ni mwili wa Kristo, wote waaminio katika jina lake. Sawa. Pili, kanisa linaweza ikawa ni local gathering, kusanyiko fulani mahali fulani. Ngoja niwaambie, kuna watu walipojifunza kwamba kanisa ni mwili wa Kristo ikawa bangi kwao. Wakasema, unajua mimi siwezi kwenda kanisani. Mungu haipo kwenye majengo. Kwa mimi siwezi kwenda kwenye jengo, maana jengo la Mungu ni mimi. Wrong and right at the same time. Kwa hiyo ukiambia hizi, kwa hiyo unaenda kanisani gani? Kanisa gani? Akasema haina haja ya kukusanyika kwa sababu mimi ni kanisa la Mungu. Muona alivyoishia? Ameishia katika mwili wa Kristo kama global church, universal church. Akasahau ya kwamba kuna local church. Na local church ni mpango wa Mungu pia, kama ambavyo the universal church ni mpango wa Mungu. Zote mbili ni mpango wa Mungu. Kanisa la mahali ni mpango wa Mungu kama mwili wa Kristo ulivyo pia mpango wa Mungu. Tena mwili wa Kristo unasababisha kuwepo kwa kanisa la mahali. Tunakutana kwa sababu sisi ni kanisa. Ecclesia gathering. Haleluya. Naomba wewe unaandika hayo, ni muhimu sana. Kwa mtu mwingine ukisikia mimi nimeshajua kweli. Actually, ngoja niwaambie, kuna watu wengi mitandaoni, nisikilizeni vizuri. Wengi mitandaoni ambao wanasema wanaifundisha neema ya Mungu na hawaamini katika mambo kadha wa kadha. Kwa mfano, hawaamini kwenye makusanyiko. Kaa nao mbali.
Siku moja niwaambie, usimuone tu kila mtu anataja neno neema ukafikiri anaamini kwenye hiyo neema. Eh? Sasa unajua kuna wakati unamuona mtu kwa sababu anasema jamani fungu la kumi, fungu la kumi, huyu anahubiri neema. Au unaona mtu anapingana na mafuta ya upako, unafikiri anaelewa neema. Wengine wamepigwa hela ndefu, wanaanza kupingana na wale, ukafikiri wanaelewa neema ya Mungu. No, wanapingana na watu waliowapiga hela ndefu. Kwa hiyo usiende kichwa kichwa. Mtu ameenda katoa milioni 10, ili ukitoa milioni 10 ndugu yako anaokoke. Katoa hajaokoka, anasema wale ni waongo. Kwa hiyo anasema church yote ni nini? Ni scam, ni uongo. Inabidi ukae nyumbani kwako ujihubirie mwenyewe Injili. Eh? Unaona kama ina make sense, but it doesn't make sense. It is unsensible. Hallelujah. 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 Niliwahi kutana na mtu anapingana na manabii vibaya sana. Vibaya sana. Baada ya kumcheki nikajua labda amefunguka. Kumbe kaenda sehemu ya kwanza kapigwa ndefu. Akisema tu ili taji lako mama litoke hilo, ukitoa 200,000 Mungu atafanya muujiza faster. Akasema sasa mimi sina shida. Mume wangu mtumie tu hiyo 200,000 hapa. Atakiwa mtumishi anataka, anajiungamanisha. Mbrum. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili hamna. Akahama kwenye lingine, kapigwa ndefu nyingine. Kahama kwenye lingine akasema church is a scam. Hamna kitu kinachoitwa kanisa hapa. Wote ni wahuni. Kwa hiyo kuanzia leo natengeneza kusanyiko langu mwenyewe, mimi na Biblia yangu nyumbani. Umeanza kuharibika. Umeona eh? Haleluya. Haleluya. Okay, mwa kusikia mtu anasema, yaani watumishi wanaambia watu watoe sadaka, usitoe sadaka. Unajua kwa nini? Walidanganywa wakatoa with the wrong motive. Sasa hivi wanahamasisha watu wasitoe sadaka makanisani. Si kila mtu ana Biblia yake. Baki nayo nyumbani, jihubirie mwenyewe. Wanaanza kupingana na local gathering. Kumbe hawa watu wanaishi maumivu. Unajua unaweza ukawa na pain, ukaishi pain maisha yako yote. Ukifikiri unaishi kusudi la Mungu, kumbe ni maumivu. Kwa kuna watu wanahubiri neema ya Mungu, lakini lengo lao sio kwa sababu wanaipenda neema, wanapingana na watu fulani. Eh? Haleluya. Haleluya. Na ndio maana hawaendi deep kumfunua Kristo. No, wako deep kufunua matatizo ya watu wengine. Always wanatafuta tu wana shida gani. Wanasikilizia nini kimetokea, watu walikufa kwenye mafuta. Ah, shule inaanzia hapo. Wiki nzima anafundisha zidi ya mafuta. Wiki nzima. Baba, umeitwa ufundishe juu ya zidi ya mafuta? Eh? Okay, ikitokea skendo, kuna mtumishi asiyemkubali, kashikwa ugoni. Bize kusambaza video. Bize. Umeona? Niwaambie watumishi hao ni wahuni. Haleluya. Haleluya. Mtu tu kasema kitu akieleweki, kinavuruga vuruga watu, anachukua anaanza kuisambaza. Huyo mwenyewe, he is not protecting a church, he is attacking the church. Mtu anayesambaza video zinazosema vibaya au zinaonyesha madhaifu ya watu, huyo mtu analichafua kanisa mwenyewe. Una upload ili iweje? Eh? Ili iweje? Ili iweje? Unajua hata kama kuna mtu alikuwa anavutwa kidogo aanze kufuatilia mambo ya Wakristo, hakuna video bam, Wakristo wanapambana. Kakuta video Wakristo wanapambana pale, wanatukanana, wanasema nini na nini. Akiona ile video, niambie kitakachotokea. Ah, wahuni hawa. Kumbe wahuni kumbe. Zile video sijui watu wananyweshwa maji, wananyweshwa sijui mkojo, anafanya nini? Unasambaza ya kazi gani? Umekosa habari njema ya kusambaza? Sio nyie.
Ni wale. Lakini pia wale wakisikia wakome na waache kabisa. Tuna mambo mengi ya kusambaza ndugu zangu. Tuna mambo mengi ya kusambaza. Hatuna jambo mtambuka. Ujumbe ni ule ule, Kristo aliyesulubiwa na akafufuka siku ya tatu ili tupate ondoleo la dhambi, tuhesabiwe haki. Tunao ujumbe unaodumu kila mtu, hata tukisikia sisi bado ni mpya kwetu. It is a fresh manna all weather. Haichuji hiyo mwanangu. Tukiamka asubuhi, rehema za Mungu ni mpya kila, haichuji. Haleluya. Haleluya. Tumeelewana eh? Tumeelewana eh? Tumeelewana eh? Tubaki. Kama kitu ukishare watu hawaokoki, usishare. Don't share. Nimeongea Kiingereza Kiswahili cha wapi? Kama mtu awe convinced unto the gospel, don't share it. Don't share it. Ujumbe unaookoa ni ule ule. Haubadilishwi. Haufanyi nini? Haubadilishwi. Mtu mmoja alinifuata zamani akasema, Apostle, nafuatilia status zako, huu ni mwaka wa ngapi? Yaani hata siasa za injili zibadilike, unaposti mambo yale yale. Yaani kaja rais mpya, hata kuandika hongera siandiki. Sio kwa sababu simuongereshi. Nimechagua kuhubiri habari za Kristo tu na hazinichoshi. Nikiandika nasikia raha wakati naandika. Sembuse nikiposti. Yaani nasoma rakatalabayo. Wow! Hey! Nasoma mwenyewe. Alafu nisishare kwa watu wengine. Afe beki, afe kipa. Ujumbe ni ule ule. Sema jamani, wakati Tanzania kwenye masikitiko wanakodoa nitaposti nini? Wameangalia we, nilikuwa na viewers wengi. Wanaangalia viewers 400. Wanaangalia atasema nini? Ngoma ile ile. Corona imekuja, Yesu. Actually nikiandika habari za corona naandika against mafundisho yanayosema ukipata corona unapoteza kitu nini. Just to protect the gospel, not away. Hautoki nje ya gospel. Injili ni ile ile. Haleluya. Habari njema ni ile ile. Hata Tanzania iwe katika njaa, ujumbe ni ule ule. Tanzania ifike sijui tumeingia kwenye nini ya tatu. Kwa hiyo watu wanakuwa kwa kasi kwa sababu tumeingia kwenye nani ya tatu. Sijui uchumi wa kati. Haleluya. Ujumbe ni ule. Stick to that. Stick to that. Don't be a gossiper. Be a preacher. A gospel preacher, not a gossiper. Hutaki kutega masikio, fungua Biblia yako. Haleluya. Kama unatafuta ujumbe wa Mungu, open your Bible, then open your mouth. Don't tega masikio alafu ndo ufungue mdomo. Ndugu yangu, utakuwa unamtumikia bwana mwingine. Hisia zako unazitumikia. No. Don't save your feeling. First, serve God. Haleluya. Haleluya. Unatakiwa uwe stable kiasi kwamba majira yote ujumbe wako ni ule ule. Petro hata Paulo hata atoka amepigwa nusu kaputi akisimama Yesu. Sio unajua Bwana wote waliotupiga, inajua kwamba Bwana ataonyesha. Umewahi kusoma kwenye nyaraka zake mambo kama hayo? Eh? Eh? Wewe unatakiwa kumwiga nani? Hata bwana wako mambo ya siasa alikuwa haingilii. Yesu. Yohana kidogo alitaka kumuingiza kwenye siasa akagoma. Sijasema wewe sio mwanasiasa, lakini siasa sio injili. If you are sharing siasa, share like a politician. Don't mix mix with the gospel. Haina uhusiano. Na hata ukifanya siasa kama muamini, fanya kama muamini, a decent way. Sasa siasa huwezi kuwa decent. Nani amekwambia? Eh? Kama unaweza ukafanya kazi decently, kwa nini siasa huwezi kufanya decently? Siasa ni mchezo mchafu. No. Watu wachafu ndio wanacheza huo mchezo. Kwa mchezo unaonekana mchafu. Haleluya. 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 Matope sio mabaya, inategemea nani anafanya nini kwenye matope. Tumeelewana? Tumeelewana mpaka hapo? Hii tulikuwa tumeanzia wapi jamani? Maana sasa tumeenda
Discuss Global Church
Sawa. Kwa nilikuwa nazungumza jamani, watu wanaopinga local church gathering.
Kwa ni mpango wa Mungu. Na ngoja tuangalie baadhi ya vitu sasa. Tuangalie agizo kuu. Alafu tunaweza kuangalia maagizo ya Yesu kwenye agizo kuu. Agizo kuu, Mathayo 28. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ngoja niwaambie kitu cha kushangaza unaposoma agizo kuu. Agizo kuu linapatikana wapi kama mnakumbuka? Mathayo 28 mstari wa 18 hadi 20.
28.
Yohana 21, 20 mstari wa 21 hadi 23, si ndio?
Yes.
Andika hizo kwa sababu tutasoma. Yohana 21 mstari wa Yohana 20 mstari wa 21 hadi 23. Sawa? Luka 24 mstari wa ngapi? 44 mpaka 47. Unaweza kaenda mpaka 49. Sababu zote hizo ni agizo kuu mpaka 49. Bado hapo. Marko 16 mstari wa 15 hadi 17. Umeandika zote? Mambo yafuatayo natakiwa kuyaona. Kwanza, Yesu hakutoa agizo kuu kwa individuals. Alitoa kwa jumuiya ya watu. Hakuna sehemu yoyote mtu amempa mtu injili peke yake, aliwapa kwenye kusanyiko. Umeandika zote? Mathayo sawa, Yohana sawa, Luka sawa, Marko. Good. Haleluya. Mambo yafuatayo unatakiwa kuangalia. Jambo la kwanza, aliandika kama plural maagizo. Aliandikwa kwa wingi. Yaliandikwa kwa wingi, plural. Maagizo kwenye agizo kuu yako in plurality. Sio wewe na kuagiza, no. Akawaambia enendeni, sio nenda. Enendeni. Wowote mtakaoondolea dhambi, mtakaoondolea dhambi, mtakao. Mashahidi, aliwapa mashahidi, aliwapa mashahidi, sio shahidi, mashahidi. Sio accidental kwamba alitoa maagizo kwa watu waliokusanyika mahali pamoja. Sio accidental. Kumbuka hii ni familia. Sio accidental. Nitakuonyesha approach ya mitume kwenye hiyo. Anza kusoma Luka, Mathayo 28.
Mathayo 28, 18.
Sawa.
Yesu akaja kwao.
Akaja kwa mtu mmoja. Kwao.
Kwao.
Kwa Yesu aliwafuata kwenye kusanyiko, si ndio?
Ndio. Ndio.
Akaja.
Yesu akaja kwao, akasema nao,
Akasema nao.
Akawaambia, Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Sawa.
Basi enendeni.
Sio nenda. Enendeni.
Mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi.
Mkawafanye Pause. Angalia kitu kingine cha kuangalia. Namba 2. Nimesema ni plural, eh?
Yes.
Namba 2. Task inahitaji makusanyiko. Kazi inahitaji makusanyiko. Mkawafanye kuwa wanafunzi. Mnawezaje kufanya watu kuwa wanafunzi msipokutana? Make disciple require a physical location. Kuwafanya watu kuwa wanafunzi mnahitaji kukutana mahali. Kuwafanya watu kuwa wanafunzi mnafanya nini? You have to meet physically. Hallelujah. Mkawafanye kwa nini? Wanafunzi.
Wanafunzi.
Mkawafanye kwa nini?
Wanafunzi.
Mkawafanye kwa nini?
Wanafunzi.
Mkawafanye kwa nini?
Wanafunzi.
Umeona inafanya kazi, eh? Kwa kitendo ukishaita wanafunzi, kama mtu ufahamu wako vizuri, anawaza darasa. Anawaza nini? Darasa. Anawaza mahali pa kukutana. Kwa huyu mwalimu na mwanafunzi wanakutana.
Na actually neno lilotumika pale wanafunzi ni disciples. Kwa Wayahudi waliokuwa wanaambiwa maneno haya wanaelewa maana ya disciple. Kwa Wayahudi hili neno disciple ni culture iliyokuwepo. Wanafunzi hawakuanzia kwa Yesu. Wakina Plato walikuwa na wanafunzi. Watu wa hekima zao waliokuwepo kabla ya Yesu kuja katika mwili walikuwepo. Na walikuwa nini? Na wanafunzi. Na ngoja niwaambie, wanafunzi wao walikuwa strict kuliko hata ya kwetu. Ulikuwa ili uwe mwanafunzi wa mtu unaenda kukaa naye. Unaenda kufanya nini? Kwa hiyo mmeangalia filamu za Kichina, eh? Mtu akiitwa ana wanafunzi 10, ana wanafunzi 20. Hawa watu wanajifunza mambo yote wanaofanya bwana wao, master. They learn for the master everything, mpaka namna ya kula. Ukila ovyo unakula kibao. Maana namna master wenu anavyokula ndivyo mnatakiwa kula. Na kama wanafunzi wa Yesu walielewa, walielewa kweli, mpaka walivyokuwa wanatembea ni kama Yesu. Ndio maana alishtukia, angalia anavyotembea, tembea yake. Unajua, angalia huyu anahubiri kama mchungaji wake. Watu wengine bwana, unajua kila mtu amemuta kuwa unique. Uniqueness is a false gospel. We are not unique in anything. Kwa kama alivyo ndivyo ulivyo, unique yako ni ipi sasa? Alafu roho uliye naye ndio uliye naye, unique yako ni ipi sasa? You are not unique, you are just like me. Acha kiburi ati. Unajua kuna watu wengine wanatafuta uniqueness mpaka wanapotea. Unaona kabisa wanataka kufanya biashara ya kuuza machungwa kwa sababu ndio ina faida. Anasema nimekuta mwingine anafanya pale, mimi I want unique, unique. Unique. Unicology. Ile somo la unicology umejifunza wapi? You want to be unique mpaka unapotea. Unique. Unique. Unaona? Kuna mtu mmoja alikuwa anataka watu fulani, anasema unaona wanavyofundisha? Wanafundisha kama mwalimu wao. Watu wao hata hawana roho. Ndio roho yuko hapo vizuri. Ndio amekamata network vizuri sana. Hallelujah. You don't have to struggle to be unique. Relax. Hallelujah. Relax. Kwenye kurelax ndio unajipata vizuri. Maana hata ufundishe kama mimi, kuna namna tu hutafanana na mimi. Hata kama unatumia notes zangu. There is just a way ambayo utakuwa unique. Lakini ukianza kutafuta hiyo what is my unique place, unaanza kupata false doctrine. Paulo anasema kwenye Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa pili, mlango na mstari ni moja. Anasemaje? Hiyo ni 2 2 2 kama unataka kushika kwa urahisi. Anasema mambo yale uliyojifunza kwangu sio mapya, hayo uwape watu waaminifu. Unajua waaminifu wao ni nini? Na wao wanajifunza kwa Timotheo, nao wawakabidhi watu wa